Akihutubu katika mikutano ya makambi mtaa wa Tunduru, mwenyekiti wa jimbo dogo la Mara amesema kina mama wana mchango mkubwa katika malezi ya familia na hivyo wana wajibu wa kuhakikisha wanawalinda watoto dhidi ya malezi mabaya.
Kwa hakika kauli mbiu ya mikutano ya makambi ya mwaka huu imekuwa ikijikita katika namna ya kwenda sisi na familia zetu. Na familia kwa kawaida ni baba, mama na watoto. Na kweli nimekuwa nikijikita katika masomo yaliyotangulia nikiongea sana habari za namna ambavyo akina mama wana mchango mkubwa hasa katika malezi. Nimejikita hasa katika kitabu cha Kutoka nikizama juu ya wanawake ambao wametajwa katika kitabu cha Kutoka kwa wingi. Ametajwa Shifra, ametajwa Pua, ametajwa Yokebedi, ametajwa Miriam, ametajwa binti Farao, na wote hawa wamekuwa na malezi mazuri kwa watoto wao. Kwa hiyo katika mikutano hii tumekuwa tukielekeza umuhimu wa wanawake katika malezi na kwamba wanapaswa walea watoto wao katika umri wa chini, na kwamba wakilelewa vizuri hawatasahau hayo maagizo na maelekezo hata watakapokuwa wazee, kama ambavyo Biblia inaweza kusema.
Wakieleza uzoefu wa kazi ya Mungu kwa jamii ya wanatunduru na mikakati ya kuendelea kuwafikia, Askofu Matongo pamoja na Askofu Kusaga wamesema pamoja na ugumu wa kazi katika maeneo hayo, bado kuna haja ya kuendelea kuwafikia watu kwa mbinu mbalimbali za utume.
Huku kidogo injili inakuwa ni kubwa, maeneo penya bado ni mengi, na hivyo ningetoa wito hasa kwa mishonari wa ndani kuona umuhimu wa kutoka katika maeneo mengine na kuleta injili katika maeneo haya ambapo injili bado haijasambaa kwa wingi. Maeneo yanayohitaji kupelekewa injili bado ni makubwa, na hivyo nitoe wito wa dhati kabisa kwamba ipo haja ya kuunganisha nguvu kutoka maeneo mengine ili tuje tufike mapori kiroho katika maeneo haya Southern Highlands.
Mikutano ya namna hii ya makambi ipo kila mwaka, na hivyo tunajaribu kuwashawishi sasa, hata siku moja isiwe tu mkutano wa makambi, wafanye hata effort ambayo inaweza ikachukua siku 21, pamoja na kwamba wamepeleka walei wengi katika maeneo tofauti tofauti kwa kuanzisha kazi, lakini kwa mji huu wa hapa Tunduru saa imefika sasa wawe na mikutano mikubwa kuliko hata wa makambi, na hilo wamelipokea pia, wameona kwamba linaweza likafanya kazi ya Mungu ya utume ikaenda kwa kasi. Kwa maeneo kama ya Tunduru ambako kupenya kwetu kunapaswa kuwa kwa aina mbalimbali, tumegundua kwa njia ya vitabu tunaweza tukatawanya machapisho yetu katika nyumba za watu au maeneo mbalimbali, na kitabu kimoja kinaweza kikasomwa na watu wengi.
Uwepo wa viongozi hao katika makambi umeonekana kuwa na tija kubwa hasa katika ukuaji wa washiriki kiroho na kupanuka kwa kazi ya injili katika maeneo hayo. Na hii inathibitishwa na mchungaji Jackob Masunga ambaye ni mchungaji wa mtaa wa Tunduru.
Kutembelewa na viongozi wakubwa, chachu ambayo nimeona kwanza mwitikio wa mahudhurio, watu wamehudhuria kwa wingi, na tayari kuna vitabu ambavyo vimeshapatikana, siku ya Ijumaa vitagawiwa, na lengo kubwa ni kupeleka injili kwa watu wa sio mfahamu Yesu Kristo. Na maeneo ya Tunduru ni maeneo ya mama wadogo, ni sehemu kubwa ambayo imetawaliwa na dini ya mama mdogo, na hivyo basi kuwepo kwa viongozi wakubwa wa kanisa katika mtaa wa Tunduru imeleta hamasa kubwa sana, maana watu ni wengi wanahudhuriwa na wana hamu kweli kweli kushuhudia masomo mbalimbali kutoka kwa viongozi wetu.
Maandalizi yalikuwa magumu mwanzoni, lakini tuliendelea kumsihi Mungu na Mungu alitengeneza njia ambazo zimekuwa ni nyepesi zaidi. Vipo vingi vya kuboresha. Kwanza tumejifunza kutokana na changamoto ambazo tumezipitia kwa mwaka huu. Kwa hivyo tunapoingia kwenye maandalizi ya kambi lingine, tutajitahidi kushauri zaidi au kufanya kwa ufanisi zaidi katika viwango vilivyo bora kuliko vya mwaka huu.
Mikutano hiyo imehitimishwa kwa namna ya pekee kwani washiriki wamekiri kukua kiroho kufuatia uamsho wa mafundisho waliyoyapata, huku sherehe za kuhitimisha zikienda sambamba na ubatizo na ugawaji wa vitabu vya neno la Mungu. Nikiripoti kutoka mkoa wa Ruvuma, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.